Mwanaume mmoja raia wa Zimbabwe anapanga kuishitaki hospitali moja hivi baada ya kugundua madaktari walisahau kisu tumboni mwake walipomfanyia upasuaji miaka 3 iliyopita. Mwanaume huyo David Mlilo anapanga kudai fidia kutoka katika hospitali ya Hippo Valley Medical Center iliyoko huko katika taifa la Zimbabwe, akidai wamemsababishia hasara kubwa kiafya na kiuchumi baada ya madaktari wake kumfanyia upasuaji na kusahau kisu hicho katika tumbo lake na kumfanya aishi kwa miaka 3 na kisu hicho bila yeye kujua. Kugundua kwake kumekuja mara baada ya kusumbuliwa na tumbo mara kwa mara bila ya kujua tatizo kwa kipindi chote hicho cha miaka 3 tangu mwaka 2019 hadi hapo alipofika katika hospitali nyingine ya Parirenyatwa iliyoko huko huko katika jiji la Harare nchini Zimbabwe, iliyomfanyia vipimo na kubaini kuwa ameishi na kisu hicho kwa muda wote huo. Bwana huyo mgonjwa Mlilo anasema kuwa tayari amepoteza ajira yake mapema mwaka huu baada ya ofisi yake kuchoshwa na magonjwa yake ya mara kwa mara yanayoifanya kampuni hiyo ihisi kuwa inaendelea kuingia hasara. Mpaka sasa bwana huyo anaendelea na matibabu katika hospitali ambayo imegundua tatizo hilo, huku akiangalia uwezekano mkubwa wa kudai fidia kutokana na madhila ambayo yamempata. Vipi kwa upande wako, labda pengine ungekuwa umepatwa na tatizo kama hili, ungedai kiasi gani kama sheria ingekuwa inakuruhusu wewe kudai fidia? Maanake najua kuna baadhi ya watu hutamani hata kutoa figo zao wauze ili wapate fedha. Unazungumzaje kuhusiana na hili? Pengine labda ungewasamehe madaktari kwa sababu pia ni binadamu, wamesahau kibinadamu tu, ama pengine ndio ingekuwa balaa na wangejuta kwa kufahamu. Hiyo ninakuachia wewe. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi ambazo tunaziandaa sisi hapa muda wote kwa ajili yako wewe hapo. Lakini pia usisahau kupita kule katika blog yetu ya SNS kwa kusearch kwa www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari mbalimbali ambazo muda wote tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.